Hali gani mtazamaji wa Reli TV, karibu katika kipindi chetu. Leo tupo hapa kilomita 0, jengo la Tanzanite, stesheni ya Dar es Salaam. Tumetembelewa na wanafunzi kutoka Chuo cha Teknolojia ya Reli Tabora. Wamekuja kujifunza mifumo mbalimbali ya uendeshaji wa treni ya kisasa SGR. Hao wapo katika fani ya usafirishaji. Hawa ni wanafunzi takriban 35 wa ngazi ya diploma na certificate. Fuatana nasi kutoka hapa kilomita 0 hadi Pugu ili uone yale ambayo watakuwa wamejifunza. Nipo na mpiga picha wangu Hassan Bonde, mimi ni Othman Idi, tuwe sote.
Kwa traction power substation kazi yake ni kupoza ule umeme kuja katika kiwango cha umeme ambao tunauhitaji ambao ni ngapi? 25 kV.
Elimu ni darasani na elimu ni kwa njia ya vitendo, kama wanafunzi hao waliotoka Tabora kuja jijini Dar es Salaam kutoka Chuo cha Teknolojia ya Reli kuja kujionea yale ambayo wanayasoma darasani, kama anavyotubainishia kaimu mkuu wa chuo cha reli.
Kwa muda huu wanafunzi wako field, na mkuu wa chuo Mr. Damas Mwajanga aliona vema wakapata exposure kuja kwenye SGR ili pia wapate ubobevu kwa eneo la SGR pia, ili baadaye wakienda kwenye soko la ajira wawe wameshashiba kwa maana ya teknolojia ya reli iliyokamilika zaidi. Kiukweli binafsi nimefurahishwa sana na juhudi kubwa ambazo management ya TRC imefanya kwa maana ya kutekeleza mradi huu mkubwa kimkakati, ambapo vijana wameona mifumo mbalimbali ya kiuendeshaji ya treni ya kisasa, lakini pia wameona ubora wa miundombinu ya reli ilivyotengenezwa, mabehewa ya treni yale ya gorofa na mengine ambayo sio ya gorofa. Wamejionea mifumo halisi ambayo control center pale Dar es Salaam wameiona kwamba kumbe ufanyaji kazi wa operations za hizi trains utazingatia mno namna ya kimawasiliano wa IT. Kwa hiyo kiukweli na sisi pia kama chuo curriculum zetu tumeziswitch hivyo, tumeziboresha zaidi ili ziweze kutoa wataalamu kwa ajili ya reli hii ya kisasa Tanzania. Kufuatia utekelezaji wa mradi huu wa kimkakati, sisi kama chuo tunaendelea kudahili na kutoa mafunzo yaliyo bora zaidi kwa teknolojia ya reli. Tunakaribisha Watanzania wa jinsia ya kike na wa kiume bila kubagua, na ambapo tunatoa udahili wetu kwa kumpokea kijana akiwa na elimu ya form 4 au angalau na pass mark ya D4, lakini mwenye form 6 au angalau na pass mark ya D2 kwa ajili ya hizo program za ngazi ya cheti na ngazi za diploma. Na anaweza kuomba kupitia mfumo wa kimtandao wa NACTE, au anaweza akaandika barua kwa kujaza fomu maalum kuja chuoni pale Tabora, na baadaye selection ikishafanyika kwa vigezo halisi, basi tunampokea mtu. Na ada yetu ni sio kubwa sana kwa sababu bado pia tuko kwenye malezi ya shirika la reli. Ada yetu ni 1,025,000 kwa mwaka mmoja pamoja na hostel. Tunawakaribisheni sana.
Kama ulivyomsikia kaimu mkuu wa chuo cha reli, SGR ndiyo teknolojia ya kisasa ya usafirishaji kwa njia ya reli. Wanafunzi nao wanasema wamejifunza nini kwenye ziara yao hii.
Nipende kuielezea SGR kama nilivyojifunza kwamba hii shirika linafanya usafirishaji katika kwa watu, mizigo pamoja na wanyama. Tumejua faida zake, pia tumejifunza jinsi SGR inavyofanya kazi, kwamba tunatumia umeme, pia katika kesi ndogo ndogo zinaweza kutumia pia mafuta.
Kiufupi, nipende kushukuru management ya shirika la reli pamoja na chuo cha teknolojia ya reli kwa kutupa nafasi hii kuja kutembelea mradi wa SGR loti 1 ambayo ni kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwenye ziara hii naweza nikasema tumejifunza mambo mengi kutoka kwenye SGR, namna uendeshaji, namna SGR inavyofanya kazi ukilinganisha na MGR. Kwa sisi wanafunzi wa chuo cha reli nadhani tumejifunza mambo mengi na ambayo yanaweza kuwa ni manufaa makubwa sana kwetu sisi na kwa shirika kwa ujumla na nchi kwa ujumla.
Mtazamaji wa Reli TV, tupo stesheni ya Pugu hapa jijini Dar es Salaam, ambapo ndio tumehitimisha ziara ya wanafunzi wa Chuo cha Teknolojia ya Reli kutoka Tabora. Kama ulivyosikia, Wamejionea mengi hususan kwenye mifumo ya uendeshaji wa treni ya SGR tofauti na mfumo wa uendeshaji wa treni za MGR. Treni za MGR ni treni zile za zamani. Wamejionea pia hapa Pugu mabehewa mapya ambayo yamefika 14 ya SGR na mabehewa ya ghorofa ambayo nayo yamekwisha wasili mabehewa 6. Hatuna la ziada kwa siku ya leo. Mimi nikiwa nampiga picha wangu Hassan Mbonde, mimi ni Othman Idi, hadi wakati mwingine, kwaherini.